Bwana Yesu asifiwe. Inua sauti yako mtamkie neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namfunika Pastor Moses kwa damu yako. Mungu, ulikuwa pamoja na Yakobo alipokuwa kwa Labani, na sasa mtumishi wako Mungu amekwenda katika sehemu mpya kumtumikia Labani katika jina la Yesu. Ninaomba ukawe na Pastor Moses katika jina la Yesu. Pastor Moses Ndonde, tunakufunika kwa damu ya Yesu pale Dodoma. Tunaomba maombi haya yakakuzingire, ukazingirwe na ukuta wa moto, kila baya lisikupate, Mungu akakufunike katika ulimwengu wa roho. Tunahama mahali hapa, tunakuzingira pale ulipo. Bwana akakufanyie kibali katika jina la Yesu. Kila ambapo ulitumika kwa uaminifu katika huduma hii, Mungu akakulipe maradufu, akakupe neema na baraka, ustawi ukawe pamoja nawe kila utakapokanyaga, kama vile chumvi inavyopendwa, kama vile chumvi inavyotia ladha, ukatie ladha kila sehemu utakapokuwa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuwa juu yako, mafuta matakatifu ya Roho Mtakatifu yakakufunike. Ninatamka kwa jina la Yesu, ukapewe ulinzi na kibali na baraka, kila atakaye kuona akatake kukufeva katika jina la Yesu Kristo. Tunakufunika wewe na watoto wako na mke wako kwa damu ya Yesu. Familia yako ikalindwe, ukalindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Mishale ya adui ikakukose kwa jina la Yesu, na madhabahu na malaika wa madhabahu ya Yadah wakakulinde uingiapo, wakakulinde utokapo, tangu sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yetu ya leo ina mambo mengi kabla ya kuanza neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia nimwambie mtu kabla ibada, kuna mtu anatakiwa kufanya maamuzi, yuko kwenye kufanya ama kuacha, anawaza kufanya ama kuacha jambo, na Mungu ananiambia you are out of time. Kwa hiyo acha kabla ya Desemba haijaanza. Utakuwa umepokea ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe. Acha hicho ambacho unajishauri kuacha ama kutokuacha before December 1st or 2nd, kwa sababu you are out of time. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. God is good. Andika, macho ya Mungu huwatazama wenye haki. Macho ya Mungu huwatazama wenye haki. Macho ya Mungu huwatazama wenye haki. Mungu anataka kufundisha unaposikia haki ya Mungu kwa mwanadamu, ukapate kuielewa haki ya Mungu kwa njia ya imani ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haki ni nini katika ulimwengu wa roho? Ni kuhesabiwa kustahili. Bwana Yesu asifiwe. Kuhesabiwa kustahili kupitia msalaba. Haki kibiblia maana yake kuhesabiwa kustahili kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo hakuna mtu anaye kwa definition hiyo, maana yake hakuna anayehesabiwa haki kwa bidii yake, ila tunahesabiwa haki kwa imani kwa kupitia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haki yako inategemea msalaba, haitegemei efforts. Sometimes you do a lot of efforts ili upate haki mbele za Mungu, pasipo kujua haki yako mbele ya Mungu it is automatic. Kwa hiyo ukijua kwamba we ni mhesabiwa haki, hautakuwa unajihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ananiambia siku ya leo, fundisha haki yangu ili watoto wangu wakatembee katika haki, na akaniambia baadhi ya haki za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ziko 5, lakini ukijifunza pia zaidi ya hapo, ameniambia leo nitawafundisha watoto wangu haki 5 za kiroho walizonazo mbele yangu, alafu baada ya hapo wakaziishi kwa kuzi-exercise. Yaani kila mmoja akajua kwamba hichi kitu ni haki yangu mbele za Mungu. Mara nyingi tunaendaga mbele za Mungu na yale maombi ya kujihukumu kwamba Baba, sistahili. Ni kweli hatustahili, lakini tumestahilishwa katika msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu utaacha kuviwania kwa nguvu kwa sababu unajua uvistahili. Lakini ukijua kwamba unavistahili, utaviwania kwa nguvu na kwa kushindana mpaka uvipate. Sababu ya wewe kushindana ni kwa sababu unajua hili jambo ni haki yangu. Lakini ukijua kwamba ustahili, kama Mkristo unaanza kwanza kupambana kuwin attention ya Mungu. No, we don't struggle to win the attention of God. We have the attention of God. Haki ya uzaliwa wa kwanza ya kupewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haki ya kuzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho.
Kwa wale ambao mmetoka kwenye familia wazazi wameokoka labda, ama wewe ndio yule mzazi uliokoka kwenye familia, wewe ndio mzazi uliokoka sasa. Kuna kitu kinaitwa haki ya mzaliwa wa kwanza. Labda mama yako ndio alipenyesha wokovu kwenye familia yako, ama kuna nyinyi ambao ndio kina mama mliopenyesha wokovu kwenye familia zenu. Mnaweza mkawa mmezaliwa wengi, lakini wewe ukapewa haki ya mzaliwa wa kwanza kama Daudi. Chronologically speaking and theologically commenting, Daudi alikuwa mtoto wa 8 kuzaliwa kutoka juu. Lakini ki haki ya Mungu, Biblia inasema Mungu akampa kuzaliwa wa kwanza. Zaburi ya 89 mstari wa 27. Zaburi ya 89. Unapoisoma hii Zaburi, labda nielezee pia katika hesabu za Mungu, Mungu anamhesabu Daudi kama mfalme wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anamhesabu Daudi, hamhesabu Sauli. Biblia inasema, nami nitamjalia kuwa mfalme wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wote wa dunia. Mungu anamwongelea Daudi kwamba kwanza anampa kuwa mzaliwa wa kwanza wa wafalme, lakini anampa kuwa mzaliwa wa kwanza wa kwake. Maana yake neema ya taifa inawekezwa ndani ya Daudi. Kwa ambao mnajua Biblia, taifa la Israeli linahesabika mbele za Mungu kama mzaliwa wa kwanza wa mataifa yote. Kwa hiyo watu wanawaza, kwani Israeli lina nini special? Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa najua Mungu ni Mwebrania. Nilipokuwa mdogo nilikuwa najua Mungu ni Mwebrania, Mungu ni Mwisraeli. Kwa hiyo analipenda lile kabila kwa sababu na yeye ana kabila. Jamani ambao mnajua hivyo, Mungu hana kabila. Mungu ni roho. Roho haina kabila. Isipokuwa Yesu alipitia hilo kabila kama mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Alipita hapo kama mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa kupewa haki na Mungu anatembea na neema inaitwa pioneer, the pioneer star. Neema ya kupioneer, neema ya kuanzisha kama ya Ibrahim. Neema ya kutoka wa kwanza, neema ya kufanya vitu ambavyo wengine hawawezi kuvifanya ama kuvithubutu. Pioneer anapewa kufanya wa kwanza. Mfano, Ibrahim alipewa kupioneer kutoka kwao, alikuwa ndio wa kwanza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na alichelewa pia kutoka. Ibrahim ameondoka kwao na miaka 70 kwa mnaojua. Si unajua hivyo? Ibrahim ameondoka kwao na miaka 70 akaenda nchi asiyoijua. That is a grace of a pioneer. Kuna watu humu ndani labda imewahi kukutokea hiyo hali, ukaangalia mazingira fulani unayoishi ukasema mimi ndo nitakuwa kwanza kuyabadilisha. Yaani sijui kwa nini lakini mimi siwezi kuwa maskini. Mimi siwezi kuishi maisha ya hivi. Mimi siwezi kuwa hivi. That was the grace of a pioneer. Wewe ukatoka na ukawa kwanza. Sometimes ukiwa unatoka, resources may not arrive at the same time. Lakini Mungu akiachilia hiyo neema, resources will follow you. Ukapokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ukahesabiwe haki ya mzaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Na kama umeshahesabiwa, ukaifahamu kwamba mimi nina haki ya mzaliwa wa kwanza. Mimi ni mzaliwa wa kwanza kwa haki. Kwa Yadah, madhabahu inakuwa na mzaliwa wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kunakuwa na firstborn. Physically I am not a firstborn nyumbani. Lakini spiritually, in a realm of the spirit, unazaliwa, unaitwa wewe kuwa firstborn. Na nataka nikwambie wewe uliyekuwa firstborn in the realm of the spirit, kuna mambo utashirikishwa wa kwanza kuzaliwa kwenu hataambiwa. Labda mpo hapa mmepewa mizigo mizito sana. Sometimes unashangaa mambo yakiharibika nyumbani, it is all on your shoulders. Iko juu yako wewe, kwa sababu katika ulimwengu wa roho uzaliwa wa kwanza wa haki upo na unanena. Bwana Yesu asifiwe. Uzaliwa wa kwanza wa kuketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Haki ya pili. Haki ya kwanza ni haki ya uzaliwa wa kwanza ambayo imetoka Zaburi ya 89:27. Haki ya pili ni kuketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo adui hapendi sana watu wavifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo adui hapendi sana watu wafahamu ni nafasi walizoketi ama haki walionayo katika ulimwengu wa roho. Wakiifahamu haki yao katika ulimwengu wa roho, kuna vitu havitakuwa vinawasumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwahi kuambia hapa kwamba kuna kitu kinaitwa lunatic. Sijui mmeshawahi kuona vichaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa inanipaga sana maswali, kwa nini ukimwombea kichaa alipuki mapepo? Wakija watu wengine kama umejichaji vizuri, Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna kipindi tulikuwa tunafanya maombezi kanisani na wanajichaji kweli kweli. Mapepo, watu wakija wakisimama mbele yako ni mapepo, ukifanya mkono hivi wanaanguka wote, wanaanza kufunguliwa. Lakini mtu mwene kichaa kwa nini afunguliwi mara moja? Roho Mtakatifu ndo akaanza kunifundisha kwamba kuna kitu kinaitwa lunatic. Luna inayotokana na neno juu, mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yule amefungwa kwa manipulation ya kuzimu kupitia mwezi. Kwa hiyo mapepo hayako ndani yake. Mapepo kwa lunatic hayako ndani yake, yapo kwenye luna. Bwana Yesu apewe sifa. I mean, amefungwa na fallen angel. Kwa hiyo yeye ukimbandika mkono hawezi kulipuka kwa sababu hana kitu ndani. Hana pepo. Isipokuwa ufahamu umegeuzwa kwa sababu ya manipulation ya mwezi. Kumfungua mtu wa hivyo haihitaji tu upako, inahitaji utakatifu na maelekezo. Mungu akuelekeze kwamba something was manipulated in the realm of the lunar. That is why we call lunatism. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake mtu akiitambua haki yake, cha kwanza ni kutambua haki. Jamani, tumeona vichaa wengi na maeneo mengi, na nataka nikwambie majibu mengi ya watu ambaye hawawezi wasiyajue maisha yao yote yamefichwa ndani ya huyo kichaa. Yesu asifiwe. Imagine mtu ambaye wewe unamvalue sana, ambaye ni great sana, ambaye ana kitu kikubwa sana, leo asingekuwa na ufahamu wake, majibu ambayo amekupa kwenye maisha yako usingeyapata. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hataki tujue nafasi tulioketi. Tukijua nafasi tulioketi, hatutaamini viti ambavyo vinatutafuta visivyo na haki na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Listen people of God, kuna watu wamefunguliwa na shetani hana uhalali nao. Anachofanya anatafuta uhalali. The moment shetani akikosa uhalali kwenye maisha yako, anatuma depression. Depression ili itengeneze uhalali. That moment unaanza kuomba maombi yasiyokuwepo. Baba, ninaomba itokee hivi, ni bora nife, ni bora hivi. Yale maombi yanaweza kutengeneza validity, lakini hayana haki. Fungua Waefeso. Haki ya kuketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Maana yake tunaweza tukawa tuna ndugu ni kichaa, tunaweza tukawa tuna rafiki ni kichaa, lakini tukijua tuna haki ya kuketi pamoja naye, tunaweza kuomba kupitia position. Waefeso 1:20. Waefeso 1:20 na 21. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Bwana Yesu asifiwe. Anayeandika hapa anasema walioketishwa wameketishwa wa sasa hizi, lakini wa ulimwengu ujao pia. Maana yake alionyeshwa mpaka Yada. Alionyeshwa baadaye kwamba watakuja watu wataketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. God wants you to believe that we are seated on his right hand. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefungwa na majina, si unajua hilo? Kuna watu wamefungwa na majina na anasema tumeketi juu sana kuliko usultani, ufalme, lakini pia jina litajwalo. Maana yake jina linaweza kutembea na nguvu ya kumzuia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Niletewa kesi ya kumwombea mtoto na alipoingia tu, nilikuwa tumekaa hapo sebuleni. Alipoingia tu ndani, Roho Mtakatifu akaniambia jina. Kwa hiyo wazazi wanakuja wanakueleza kesi ndefu sana, 1, 2, 3, 4, 5. Walipomaliza, nilipoachia nafasi ya kuongea, Roho Mtakatifu akaniambia jina. Na wazazi wakakonfirm kwamba mtoto amepewa jina la babu ambaye alikuwa na karakta mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa Kilongawima alikuja mtoto, kama mnakumbuka, ni mwizi sana. Huyo mtoto hata katikati ya ibada anaweza akatoka akaenda kuiba. Lakini kilichomfanya awe anaiba vile ni jina la mirathi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijua position uliyokaa, jina haliwezi kukusumbua. Kuna vitu katika maisha ya wanadamu they cannot be reversed. Maana yake ulishapewa jina na lilishakuwa lako. The moment ukiligundua kwamba sio sahihi, ubatizo unaweza kulibadilisha, lakini knowledge ya haki, Bwana Yesu asifiwe, the knowledge of your righteousness in Christ itakufanya usiishi uhalisia wa lile jina. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nasikia kumwambia mtu, sijui ni mtu anaenda kufanya biashara ama nini. Kuna neno tu Roho Mtakatifu amenipa hapa, akaniambia nenda kawaambie wanangu, ili kama kuna mtu anataka kuliembrace kwa namna yote ikawe kwake. Zoe. Nini maana ya Zoe? Mmeokoka mnasikiaga neno Zoe. Z-O-E. Bwana Yesu asifiwe. Zoe means the life of Christ in me. Bwana Yesu asifiwe. Zoe means the, nimeandika hapa kwa nyami, njoo angalia. Read.
Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anataka kujua Zoe hapa.
Christ in me. Zoe, the life of Christ in me.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni biashara ukaite Zoe kwa jina la Yesu. Sijui ni mtoto ukamuite Zoe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nimejibu swali lako. Bwana Yesu apewe sifa. Haki ya tatu, haki ya ukombozi. Haki ya tatu ni haki ya ukombozi wa ulichopoteza kwa njia ya imani. Haki ya ukombozi wa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya imani. Naomba nitumie nafasi hii kuelezea ukombozi ni nini. Ukombozi ni kulipia gharama ya marejesho ya kitu ambacho kimepotea kwa gharama yake ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi ni urejesho wa kukilipia kitu kilichopotea kwa gharama yake ile ile au zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mfano amepotea mwanadamu, mfano amepotea mtu, yani kuna mtu ametupiwa roho ya kupotea, roho ya kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kumsikia mtu mmoja, ni mchawi sana, nadhani nimewatumieni video za yule mchawi akiwa na confess. Wanasema wakitaka kumharibu kijana tabia, kama ni wa kiume, wanachukua mbuzi wa kiume. Unajua kuna wale mbuzi wa si kama nitakuwa nimepatia jina la Friesian. Friesian ni aina ya ng'ombe ya Friesian, sasa aina ya mbuzi wake wale weupe wa maziwa. Madume wao wanakuwa wakorofi sana. Wanamchukua yule alafu wanamzika. Wanavomzika yule mbuzi, anavyozidi kuharibika, huyu kijana anazidi kuharibika. Na approximately mbuzi kwenye ardhi huko chini ni siku 60. Bwana Yesu apewe sifa. Siku 60 amekuwa mifupa mitupu, hakuna kitu kimebakia. Nachotaka ukijue, labda ngozi ndio inaishaishia, lakini siku 60 ameisha. Ndio unaona mtu anapotea mazima. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaangamia kwa sababu amelogwa kupitia mbuzi. Kwa hiyo ile stubbornness iliyo kwa mbuzi inahamia kwa kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Redemption ya mtu kama huyo huwezi ukamredeem kama you don't know your righteousness in Christ. Haujui haki yako katika Kristo. Usipojua haki yako katika Kristo, approach yako inakuwa haina imani. Approach yako inajaa fear because you don't believe that I deserve redemption. Bwana Yesu asifiwe. Una haki ya ukombozi katika Kristo. Una haki ya kuvicommand vitu fulani kwamba hichi kiishe na hichi kianze. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wakolosai 1:13. Kama unaandika andika, nisipoyaamini maneno yangu kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unayaamini. Wewe usipoamini maneno yako katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unayaamini maneno yako. Utakuja kugundua kuna vitu vingi umevisema vimetokea. Positive and negative. Why? Because the realm of the spirit respects what you say. Wakolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Narudia kwa jina la Yesu. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haki ya ukombozi katika ulimwengu wa roho. Sijui kama umewahi kukijaribu hichi kitu, lakini unaweza ukafika nyumbani ukakaa kwenye kiti alafu ukajifanyia spiritual scanning. Spiritual scanning kwa maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Spiritual scanning kwamba ninautakasa huu mkono kwa damu ya Yesu afu naubandika hapa mgongoni. Nikiubandika, I start praying for myself. Ninaomba haki yangu ya ukombozi katika ulimwengu wa roho. Chochote ambacho kimenifunga kitoke. Alafu we mwenyewe unaanza kumanifest nyumbani. Kama una hiyo shida. You can scan yourself in the spirit if you know your righteousness in Christ. Bwana Yesu asifiwe. We mwenyewe unajifanyia deliverance, unaanza kuomba, unaanza kuomba, unaanza kuomba, unaanza kutamka kwamba chochote kilichonifunga, utaelewa, utaanza kujua kwamba shida yangu iko kwenye macho, shida yangu iko kwenye miguu. Hata kama utashindwa deliverance nyumbani, utajikuta unaipeleka kwenye mahakama kuu kanisani ukiwa unajua kabisa kwamba the problem with me is somewhere. Begin to receive that grace in Jesus name. Begin to receive that grace in Jesus name. Ukapokee kuifahamu haki yako katika jina la Yesu.
Ukapokee kuifahamu haki yako katika ukombozi, kwamba kukombolewa ni haki yako. Haukombolewi kwa sababu umemlilia sana Mungu, unakombolewa kwa sababu Mungu alituhamisha sawasawa na Wakolosai 1:13. Kuna vitu ukiviona vinaendelea kwenye maisha yako, you can set boundaries kwamba hapa ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha tukiwa tumeokoka alafu kanisani kuna watu wana near success syndrome. Yaani mafanikio yako yakikaribia, tumbo linauma kama umechomwa kisu. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo linauma. Kuna watu nilikuwa nawafahamu walikuwa kila Disemba, kila mwisho wa mwezi wakipata hela, nyumba yote inauma. Nyumba yote lazima homa ipige nyumba yote, imwache mmoja tu. Homa inamwacha yule mmoja ambaye ndo atakuwa anakimbia kimbia kuimaliza ile pesa. Na pesa inayoingia ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiingia pap, anabaki mzima mmoja, na mwezi ujao yule aliyebaki mzima mwezi huu, mwezi ujao anaumwa, anapona mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. And then you call yourself a Christian, you are not serious. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa na umri fulani hivi ambao sio huu wa sasa, nikiwa mdogo, nilikuwa naumwa mpaka wazazi wangu walikuwa wanawajua kabisa madokta. Yaani wanajua huyu mtoto lazima kila mwisho wa mwezi, hiyo ni lazima, kila mwisho wa mwezi na mwanzoni mpaka tarehe 6 mimi lazima niwe hospitali. Na kuwepo kule hospitali ni ugonjwa huo mmoja. Sasa usiniige mtakatifu, huo ni ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni malaria. Ni lazima niumwe malaria kila mwisho wa mwezi. Lazima niumwe malaria. Nitumie neti hapa ama nikilala hata ndani ya bahari. Hata nikilala baharini kusipofika mbu, lazima niumwe malaria. When I gave my life to Christ, Bwana Yesu asifiwe. When I gave my life to Christ, nilimwambia Mungu sitaumwa malaria mpaka mwisho wa maisha yangu. I speak boldly in Jesus name. Sasa hichi ndo nachosema hapa, usiende kukiiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi mbu wanang'ata wanadunda. Amina. Wanang'ata wanadunda. Na nikienda kufanya hata check up, najua minus malaria. Minus kuna vitu mimi kwangu nasema hichi hakiwezi kunitokea. Sio nasema nilishasema na siendelei kusema, siwezi kupata huo ugonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. You can set boundaries in Jesus name. Hebu set boundaries kwamba kuna vitu kwangu havitaingia tena. Imagine kila mwezi sasa hizi mngekuwa mnapeleka mtumishi hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Nikija hapa naachilia moto, naachilia moto, lakini naambia kila mtu ana udhaifu wake, na udhaifu wangu ni malaria kila mwisho wa mwezi. That is not right in Jesus name. You have the right to health in Jesus name. Receive good health. Receive good health. Nilimwambia Mungu sitaumwa malaria kwa sababu nimeshaumwa ya kutosha, nimecompensate ya maisha yote. Nilikuwa nabanwa sana na kifua. Hapo hapo ubanwe na kifua, asthma ikuume, na hapo hapo umwe na malaria kila mara. Nenda kamwambie Mungu kwamba nina right ya ukombozi. Kuna vitu unaviona haviko sawa, nenda kavikomboe kwa jina la Yesu. Nenda kakomboe watoto kwa jina la Yesu. Watakatifu, sijui kama unajua, unaweza kuwa fashion marafiki wanaomfuata mtoto wako. Sijui unaelewa. Unaweza kuwatengeneza marafiki wa mtoto wako kwenye chumba cha maombi. As you are praying kwamba marafiki wasio sahihi, mimi wakikaa na mwanangu watagombana, hawatakaa sawa. And the moment mtoto wako anakuwa na yule rafiki, wanakuwa na ushindani. Wanakuwa na ushindani, wanakuwa na ushindani. Remember the pattern you walk with ulivyokuwa kijana. Marafiki ndio walikuwa wanakurudisha nyuma. Ni hiyo hiyo pattern, hata usipojua, hata kama unaomba sana, hiyo pattern lazima iwafate watoto. There is an age that you must have bad friends. Lakini sio lazima. It's not biblical. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, si mnajua hiyo? Kuna wazazi mpo makini, mnawajua mpaka marafiki watoto wako. Yaani sasa hizi hapo una list, unajua kwamba mwanangu anaitwa Amina, ana karafiki kake kasemaji, hujawahi kukutana nako. Lakini jinsi mwanao anavyokuhadisia mpaka unakafahamu. Kila akirudi ana habari yake, lakini kitu usichojua wewe kama mzazi ni kwamba kale katoto ni katurutumbi katarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kanaviingiza kwa mtoto wako ambavyo unajua kabisa they are not right, lakini unasema hata na mimi nilivyokuwa na umri huo nilikuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu hichi kitu unachokisema. Vita nyingi tunazopigana nazo leo sisi ni vita iliyomshinda mzazi wetu. Sio hicho. Ukiona sasa hizi wewe kuna vita unapigana nayo, ni vita iliyomshinda mzazi wako. With all honesty, kuna vita ya kiroho ina uwezo wa kukushinda. Wanaweza kawa walikuwa wameokoka, lakini kuna vita ya kiroho iliwashinda. Hiyo vita imekuja kwako, imekutana na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una kiporo cha kuimaliza ile ya kwako, ya wazazi, alafu una ya kwako, na tayari unaona kuna dalili za hiyo vita kumfata mwanao.
Kama kuna vitu hatutavimaliza, Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nikitembea nyumbani, nikitembea njiani namwambia Mungu, vita zote mimi nitazimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Nitazimaliza vita zote. God is good. Mwanangu asipigane vita ambazo alipigana babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unaelewa? Upo hapa, haufungi, hauombi na hauwezi kutembea nyuma ya kochi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kochi lako lilipokaa pale pap, hapo hapo ndio mwisho. Hauna uhuru wa kutembea nyuma ya kochi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hufungi, hauombi. Na baba alipigana vita za namna hiyo hiyo, na mjukuu apigane za hivyo hivyo. God forbid in Jesus name. I say God forbid in Jesus name. Haki ya ukombozi ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Utavimaliza viporo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Utavimaliza viporo vyote, alafu utasonga mbele kwa jina la Yesu. Utasonga mbele kwa jina la Yesu. Na mtoto hatarithi vita zozote kwa jina la Yesu. Kila kilichokuzuia wewe hakitamzuia mtoto wako. Kila kilichokushinda wewe hakitamshinda mtoto wako. The moment tuna hand over grace, tuta hand over perfect grace in Jesus name. Ametukomboa katika nguvu za giza. Ametuhamisha kwa mwana wa pendo lake. Shuleni kwa mtoto wako kuna watoto ambao wana wazazi pia wanaomba kanisa lingine. Hao watoto sahihi ndio watakuwa marafiki na watoto wako kwa jina la Yesu. Watoto ambao watachocheana, watachochea vipawa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wanachocheana kwenye vipawa, watu sahihi. Jamani, nafundisha hivi kwa sababu maagent wa shetani wamepenyeshwa shuleni. Maagent wa shetani wamepenyeshwa vyuoni. Maagent wa shetani wamepenyeshwa sehemu nyingi. Nakumbuka wakati nasoma kulikuwa kuna mdada alikuwa na skendo ya kwamba akitoka na mtu kimahusiano ule mtu anakufa. Na it's true story, wamekufa wakaka watatu. Alafu wanne ni engineer, namuombeaga kila siku huyo engineer, ananiambia nitaokoka. Alafu akija kwenye maombi yeye ndio anaona maono kuliko wote. Akija, kuna mtu kasimama hapa mchawi, mwingine hivi, yeye ndio muonaji mkuu mule. Muonaji akadate na yule dada, Bwana Yesu asifiwe. Mungu kampa mtu mwingine ujauzito na anaishi naye, akawa kwenye mahusiano na huyu. Sasa huyu dada jina lake ni kubwa kuliko uso wake. Watu hawamjui kwa sababu muda wote anajificha. Yeye inavyosemekana alikuwa naye kimahusiano, alafu baada ya hapo ndo akaja akajua kwamba huyu ndio yule dada ambaye watu wakidate naye wanakufa. Na toka alivyokuwa naye akamuona mtu chumbani kwake karibu na friji amesimama akifanana na yule dada. Hapo ndipo mahusiano na watumishi yanapoanza. Akanitafuta, uko wapi? Niko darasani. Njoo toka. Hamna. Huwezi kunitoa darasani. Wao watu wa engineering niliposoma walikuwa wanasoma na kufanya kazi. Yeye ana kipato, mimi nasoma peke yake. Huwezi kunitoa kwenye darasa. Bwana Yesu apesi. Huwezi ukanitoa mimi kwenye darasa yangu kwa sababu ya mambo yako. Nikamwambia subiri. Akaniambia hakuna, ukichelewa inaweza ikanikuta. Nikamwambia jioni bwana. Wewe kwa sababu nasikia una kipato unaweza hata kuwa umekunywa, mimi sijui muda huu. Nikamwacha. Baadaye tukakutana, hata kuniacha, ananiambia hamie kwangu. Tuhamie kwangu vipi? Tukae wote. Kuna nini? Ndio baada ya kuja kuresearch nikaja kugundua amekuwa na mahusiano na fulani. Huyu dada anajulikana kwamba watu wanakufa akiwa naye. Kazi ya kumwombea haikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kumwombea haikuwa ya kawaida, mpaka kukombolewa ilikuwa sio kawaida. Na yule dada baada ya kuwa kijana wa nne akahama ile eneo. Sikwambii hivi rafiki yangu kukutisha, lakini kuna watoto wasio sahihi wako shuleni. Kuna vitabu visivyo sahihi viko shuleni. Parents, unatakiwa ukaijue haki ya ukombozi katika ulimwengu wa roho. Kwamba naweza nikakaa hapa na nikamzuia mtoto wangu kwenye ulimwengu wa roho ama nikampeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nina uwezo wa kumzuia na kumpeleka mbele mimi nikitamka. Nashangaa wenzetu wa mataifa mengine wanapata wapi ufunuo wa ajabu hivi. Labda kama ulikuwa hujui, nchi ya Kenya watoto wakitaka kufanya mitihani ya taifa ya kuvuka kutoka sehemu moja mpaka nyingine, wazazi wanaenda shule alafu wanawekea watoto mikono. Kwa hiyo wewe unaitwa shuleni sio tu kuambiwa tabia zako kwamba mtoto wako kacharuka huku, unaitwa unamwekea mkono alafu you tell them go forward. Naomba utamke hilo neno alafu mtamke mtoto wako. Tamka mtoto wako, sema go forward in Jesus name. Tamke mtoto wako kwa sauti. Naomba mzazi useme go forward in Jesus name. Hebu mkomboe huyo mtu kwa jina Yesu, mwekee mkono, mwambie ninakupeleka mbele kwa jina la Yesu. Ninakupeleka, utavuka hayo madaraja. Haki ya ukombozi ipo katika imani watakatifu, na haki ya kukwama, kukwama kupo katika imani. Mtu anayeamini katika kukwama anakwama, mtu anayeamini katika kusonga anasonga. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Haki ya kiibada ni haki ya ngapi hiyo kama tuko pamoja? Haki ya kiibada na kukubalika kuabudu mbele zake. Kwa hiyo kuna haki ya kiibada mkato na haki ya kukubalika kuabudu mbele zake. Isaya 56 mstari wa 7, andiko la huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uitike amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna haki ya kiibada. Haki ya kiibada ni kwamba mimi nikiabudu ibada yangu inapokelewa kwa sababu mimi ni mwenye haki. Mimi sio mwenye haki kwa sababu kuna jema fulani nimefanya kuliko wengine. Mimi ni mwenye haki kwa njia ya imani. Mimi ni mwenye haki kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo haki yangu kwa sababu ya msalaba inanifanya nikubaliwe kuabudu. That means when I worship, the cross ndio inayosababisha mimi nikubaliwe na Mungu. Sikubaliwi kwa sababu nimequalify. Ninakubaliwa kwa sababu I was qualified by the cross. Receive Zoe in Jesus' name. Receive Zoe in Jesus' name. Receive Zoe in Jesus' name. Watoto wako wakainuke kwa jina la Yesu. Haki ya kiibada ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Ukiwa unaamini una haki ya kiibada, everything you do will please God. Utajua kabisa kwamba kila anachokifanya Mungu anakifurahia. Akifurahii kwa sababu nimekifanya kwa ufanisi. Anafurahi kwa sababu Zoe is in me. The life of Christ is in me. Maisha ya Kristo yakawe ndani yako kwa jina la Yesu. Uhai wa Kristo ukamanifest ndani yako kwa jina la Yesu. Haki yako ya kiibada ikakufanya usiende kwa ibada kwa kujihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakifika ibadani wanaanza kwanza na maombi ya kujihukumu. Baba, sifai. Baba, niangalie kwa jicho la mbali. Baba, nitazame kama mdudu. Hakuna maombi ya hivyo. Hakuna maombi ya hivyo. Kuna tofauti kati ya unyenyekevu na unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkubwa sana kumtazama kama mdudu. Provision ya mdudu na mimi si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya ukifanya kitu vizuri afu ukaambia umefanya vizuri kusema hamna, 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 hamna. Unafikiri huo sio unyenyekevu, huo ni unafiki. We kweli umefanya vizuri. Kwa hiyo nakusifia sio kwa sababu nakusifia ili ujue kwamba umefanya vyema. Kwa hiyo unaposema hamna, maana yake umekibatilisha kile. Huo sio unyenyekevu. Ukiwa kwenye maombi, avoid kuwa mnafiki, uwe mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu ambaye hajihesabii haki, lakini anajua nina haki mbele za Mungu. Sijui kama injili inaeleweka. Nasema mnyenyekevu yeye hajihesabii haki. Farisayo na mtoza ushuru alipoenda kuomba, yule mtoza ushuru hakujihesabia haki. Alijua kwamba nina uwezo wa kumuomba huyu Mungu kwa sababu haki ya Mungu sio kwa matendo, ila ni kwa sababu ya pendo lake. Kwa hiyo akakaa mbali, akasema, e Mungu unihurumie mimi mwenye dhambi. Akasema sifai kuomba, lakini ninakuomba, ila mimi ninaamini umenisikia. Biblia inasema akatoka katika maombi, Mungu amemsikia. Farisayo akafika akaanza kuhesabu mema yake. Nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka, nafanya hivi kila juma. Afu akamaliza maombi yake, Mungu hajahesabu chochote, kwa sababu haki ya mwanadamu ni upuzi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes tumekuwa ni Wakristo ambao tunawasema watu wengine ambao wamekwama, tukiamini kwamba sisi tumesonga kwa sababu ya wokovu ama kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kusikia mume wa fulani mlevi ukasema wale si ndio walivyo? Kwanza kanisani haliendi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani haliendi, haliombi. Mke wake tumesoma naye, alitoka shule lilikuwa moto chini. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. No one qualifies by their grace. It's by the grace of God. Wakristo sisi tuliookoka tuna uwezo wa kuomba sana, lakini tumejaa midomo inayosengenya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu fulani akiteleza, akianguka, sisi tukisimama we count what we did. Bwana Yesu asifiwe. We count what we did. Sometimes you did worse than them. Lakini haki ya Mungu ndani yako kwa kupitia msalaba, msalaba ulifunuka ukakukubalia wewe ibada. Ulipokukubalia wewe ibada, Mungu akakusogeza wewe mbele. You got longevity, you got longevity because of the grace of God. Receive that grace in Jesus' name. Ukapokea ibada yako ikakubaliwe kwa jina la Yesu. Ukisimama mbele ya Mungu, msalaba ukafunue ibada kwa jina la Yesu. Ibada yako ikapokelewe kwa jina la Yesu. Haki ya kujibiwa maombi Kwenye haki ya ibada, andiko la pili ni Yohana 14 mstari wa 24. Kwenye haki ya kiibada, Biblia inasema, na nitasoma, inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yaani haki ya kiibada inatoka katika ulimwengu wa roho. Yohana 4:24. Mungu ni roho na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haki ya kiibada na kuabudu, unapewa haki hiyo kwa sababu ya pendo la Mungu. Haki ya tano ni haki ya kujibiwa maombi kwa njia ya nafasi tulizopewa kwa njia ya pendo la Mungu msalabani. Haki ya kujibiwa maombi. Hapa ndipo yatakapozaliwa maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14 mstari wa 14. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anasema kuna haki ya kujibiwa. Yohana 14:14. Haki ya kujibiwa maombi kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya wewe kuomba na kuamini kwamba jibu likichelewa natakiwa niende mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna siku nilikuwa kwenye maombi, kuna kitu nilikuwa namuomba Mungu. Nilipoomba, nilipoona kinachelewa, nikaingia kwenye maombi ya vita. Nilipoingia kwenye maombi ya vita ilikuwa ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia wote? Ushuhuda ukakusaidia. Moja ya vitu ambavyo Mungu atavitumia vitakutia moyo ni ndoto. Ndoto ama maono. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia kwenye maombi ya vita nikaomba, alafu nikarudi tena kulala. Nilipomaliza kuomba nikalala, nikaota niko benki. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kutoa hela. Nilipotoa hela nikachukua ile karatasi ya kutolea nikampa yule mtu. Nilipompa, badala ya kunipa fedha kwa wakati, akachukua ile karatasi akaichanganya na makaratasi mengi sana. Alafu wakati anataka kunihudumia akapewa taarifa ya msiba. Bwana Yesu asifiwe. Alipopewa taarifa ya msiba akatoka mule ndani kachanganyikiwa, afu mimi nikaamka. Nilipoamka nikamwambia Roho Mtakatifu, nini maana ya hii ndoto? Akaniambia ulichoniomba nilishakupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaotakiwa kukideliver, they were kept busy by bad news. Bwana Yesu asifiwe. They were kept busy by bad news. So you pray not to ask from me. You pray that these people are reorganized. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, umenielewa? Ndoto ikija kama hivyo, maono yakija kama hivyo, unapata furaha. Kwa maana Mungu amejibu. Moja ya hasira ya Mkristo ni kujua Mungu ajibu maombi. Ukikaa chini rapa rapa, unaanza kuhesabu na wewe kazi yako. Nimeomba siku 21 Mungu hajajibu. Hapana, Mungu anaweza akawa ameshajibu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumtumia hela mtu afu ikakataa kwenda? Umewahi kuona hicho? Mimi natuma hela kwa dada hapa, alafu inakataa kwenda kwa sababu za kimtandao. Sio kwamba mimi sijatuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu za kimtandao. God is good. Umeelewa? Mungu anakuwa amekujibu maombi yako. Mungu anakuwa ametenda kile kitu, lakini kuna kitu kinazuia katikati, and you go back blaming God. Mungu Baba hujafanya. Kuanzia sasa Bwana nitajua nitakacho. Christians are beg. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tunakuwaga na maombi fulani magumu. Mungu akakuguse kwa jina la Yesu. Mungu akakuguse kwa jina la Yesu. Mungu akakuguse kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu. Ukajua kwamba nina haki ya kujibiwa. Kwa hiyo nisipojibiwa, nina uwezo wa kudai hata ndoto kwa Mungu. Ninaomba ndoto, naomba useme na nabii. Kama uko chini ya nabii, Mungu sema na nabii, sema na mimi na ndoto, sema na mimi kwa maono, sema na mimi kwa neno, na Mungu ataachilia majibu ikawe kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mithali sura ya 24. Mithali sura ya 24 tunapoenda kuingia kuomba. Mstari wa 16.
Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba. Anguko analoliongelea hapa mwenye haki mara saba anaanguka. Biblia inasema mwenye haki anaweza akajaribu kitu mara saba kikashindikana, lakini Mungu bado akamhesabia haki. Kanisa, mnanielewa? Nasema mwenye haki anaweza akafanya biashara ikaanguka, akainua tena ikaanguka, akainua tena vitu, akajaribu several things na zikawa zinashindikana. Hiyo haibadilishi haki yake mbele za Mungu. Tumekuwa ni watu ambao kuna muda tunamwambia Mungu, jambo langu limeshindikana kwa sababu unipendi. Ni vitu viwili tofauti, jambo lako kushindikana na Mungu kukuchukia. Mwenye haki huyu anayeanguka mara saba bado Mungu anampenda. Na ndio maana ameandika hapa kwamba mwenye haki anaangukaga mara saba lakini anainuka tena. Ila mtu mbaya likimtokea baya moja, kwa sababu ndani ana ubaya, yeye kapotea milele. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuanza maombi na mtu mmoja, mkaanza vizuri lakini mwenzako akamalizia kwa mganga? Mmeanza siku 40 mnaomba wote. Mmepiga siku ya 5, mwenzako akasema mimi nimechoka bwana, Mungu ajibu. Mimi nitakapoenda napajua. Yeye akaenda huku, wewe ukaendelea. Kuna watu hiyo nature ipo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba isiwe kwako kwa jina la Yesu. Isiwe kwako kwa jina la Yesu. Roho ya kuzurura isiwe kwako kwa jina la Yesu. Usizurure kwa sababu haujui haki yako. Mungu akupe kustick na sehemu moja na ukajue haki yako kwa Kristo na ukaipate kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.